Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu. Ni asante kwa Kristo na kwa yote ambaye anazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tuzidi kuweka matumaini yetu kwa Kristo. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu kutuongoza na kututetea katika maisha. Hata tupitie changamoto gani, usitoke kwenye njia zake Mwenyezi Mungu. Ni Mungu tu wa kutusaidia sisi wote. Tunapata somo kutoka kitabu cha Hesabu sura ni ya 21 mstari wa 4 hadi wa 9. Waisraeli walifunga safari kutoka mlima Hori, wakapitia njia inayoelekea bahari ya Shamu ili waizunguke nchi ya Edomu. Lakini njiani watu walikufa moyo. Basi wakaanza kumnung'unikia Mungu na Mose wakisema, kwa nini mmetutoa Misri tuje tukafie humu jangwani? Humu hamuna chakula wala maji, nasi tumechoshwa na chakula hiki duni. Hapo Mwenyezi Mungu akapeleka nyoka wenye sumu miongoni mwa watu, wakawauma hata Waisraeli wengi wakafa. Basi watu wakamwendea Mose wakamwambia, tumetenda dhambi kwa kumnung'unikia Mwenyezi Mungu na wewe pia. Muombe Mwenyezi Mungu atuondolee nyoka hawa. Kwa hiyo Mose akawaombea watu. Ndipo naye Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, tengeneza nyoka wa shaba umtundike juu ya mlingoti. Mtu yeyote atakayeumwa na nyoka, akimtazama nyoka huyo wa shaba atapona. Basi Mose akatengeneza nyoka wa shaba akamtundika juu ya mlingoti. Kila mtu aliyeumwa na nyoka alipomtazama nyoka huyo wa shaba alipona. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Kuna nguvu katika msalaba. Kuna nguvu katika msalaba. Msalaba unapata nguvu kwa sababu ya Kristo ambaye ametundikwa pale msalabani. Pale msalabani shetani alishindwa. Pale msalabani laana iliondolewa. Pale msalabani Kristo alibadilisha mambo mengi.
Shetani anaogopa msalaba, anajua hapo alishindwa. Kwa hivyo msalaba sio kitu cha aibu. Msalaba sio kitu cha aibu. Usiaibike kuvaa msalaba, usiaibike kuweka msalaba kwa nyumba yako, kwa duka, kwa gari, wapi, mahali pote, kwa rumu yako, weka msalaba. Shetani anaogopa msalaba. Kwa hivyo ukiona mtu msalaba inamsumbua na anakuambia anamfuata Kristo, hayuko vizuri. Kwa hivyo kuna nguvu katika msalaba. Kuna nguvu katika msalaba. Kwenye tafakari yetu ya leo tunaona Waisraeli wakiwa kwenye safari, wakiwa njiani walikufa moyo. Tukiwa kwenye safari, mimi na wewe, unapata watu wamekufa moyo. Napata watu wamefanya nini? Wamekufa moyo. Unakufa moyo ukijiuliza, je, nitamaliza? Je, nitafika kilele? Nitafika mwisho? Itakuwaje? Unapata hata wakati mwingine watu wameanzisha miradi, wameanzisha nini, lakini ijaendelea. Alisema, mimi nilichoka tu nikaacha. Mimi nilichoka tu nikaacha. Kwa hivyo napata kuna kufa moyo. Kuna kukata tamaa. Kuna kufa moyo, kuna kukata tamaa, ambapo nimesema sisi wote tunajipata victims wa kufa moyo. Lakini tuombe Mungu atupe neema, safari yote tunayoanza tusije tukafa moyo. Tunapotazama kwenye msalaba, tunapotazama kwa Kristo ambaye ametundikwa pale msalabani, tusije tukafa moyo. Kuna changamoto nyingi katika familia zetu, watoto wetu, kazi zetu, kwenye huduma, maisha yetu ya kawaida, maisha katika familia zetu. Changamoto ni nyingi, lakini tusije tukafa moyo.
Tusije tukafa moyo. Unapokata tamaa, unapokufa moyo, mambo mengine inaanza sasa. Hawa Waisraeli walipokufa moyo, walianza kumnung'unikia Mungu na Mose. Kunung'unika ni kwamba hujatosheka. Unaona hujatosheka. Pengine umebarikiwa na kitu fulani, lakini unaona ungepata zaidi ya hapo. Mungu amekubariki na jambo fulani, lakini unasema ningepata zaidi ya hapa, ya hapo ningekuwa vizuri. Unanung'unika. Roho ya kunung'unika sio mzuri. Tujifunze kuwa na roho ya shukrani, roho ya kumshukuru Mungu. Roho ya shukrani, roho ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Roho ya kuambia Mungu ni asante. Hata kama unaona ni kidogo, shukuru kwa hiyo kidogo, na Mungu mwenyewe atakuongezea nini? Baraka zake. Shukuru kwa hiyo kidogo na Mungu mwenyewe atakuongezea. Kwa hivyo Waisraeli walinung'unika, hata badala ya kushukuru Mungu kwamba wako safarini, amewatoa kwenye utumwa, amewatoa mahali ambapo walikuwa wanatesekea, kazi yao ni kunung'unika. Kazi yao ni kuona ilifaa tupate zaidi ya hapa. Ilifaa tupate zaidi ya hapa. Roho ya kunung'unika sio mzuri. Hata wanasema mbona umetutoa Misri, ile hali huko ilikuwa mahali pa nini? Pa utumwa. Ile hali palikuwa mahali pa nini? Pa utumwa. Wanasema humu hamuna chakula wala maji, nasi tumechoshwa na chakula hiki duni. Muko kwenye safari, Mungu amewatoa kule ambako mlikuwa mnateswa, mnapigwa, mnafanyishwa kazi kikatili. Kweli unaweza ongea hivi mbaya? Unaweza ongea hivi mbaya?
Waliponung'unika, hapo Mwenyezi Mungu akapeleka nyoka wenye sumu miongoni mwa watu, wakawauma hata Waisraeli wengi wakafa. Kama hawangenung'unika, hizi nyoka za sumu hazingeachiliwa. Hizi nyoka za sumu hazingeachiliwa ziende ziwafanye nini? Ziwaume watu wakafe jinsi walivyokufa. Kwa hivyo kilichosababisha hii ni roho ya kufanya nini? Ya kunung'unika. Mara nyingi unapokosa hata kushukuru, unaanza kunung'unika, unasikia ukiambia baba, hata hii pesa umenipa ni kidogo, si hata haitatosha. Anakuambia hebu leta nikuongezee. Ukipeana anaenda nazo, anakunywa nazo pombe zote. Lakini ungeshukuru, pengine ungeongezewa kiasi fulani, au angekuambia kesho nitaona jinsi ya kufanya nini, ya kuongeza. Waisraeli wamelalamika, Mungu ameachilia nyoka, zimeanza kuwauma. Wenyewe pia wakaona tunaisha, tufanye namna gani? Tena wakamnung'unikia nani? Mose. Ambie Mungu atuondolee hizi nyoka. Kitu kizuri na watu wanajua kwamba ni Mungu tu wa kuondoa hizi vitu. Ni Mungu tu. Wanajua ni Mungu tu wa kuwatetea. Na Mose alifikisha ripoti kwa Mungu. Mungu akasema, tengeneza nyoka ya shaba, tundika pale juu. Mtu akiumwa atazame pale. Unapotazama pale, unapona. Namaanisha ukiumwa na utazame mahali pengine, hautapona. Tumsifu Yesu Kristo. Kukuwa na focus, kufocus kwa Kristo. Nimesema kuna nguvu katika msalaba. Aliyetundikwa pale msalabani ni Kristo. Ni ndio yule wa kutazama. Ndio yule wa kufanya nini? Wa kutazama.
Unapokutana na shida yote katika maisha, tazama kwenye msalaba, unatazama kwa Kristo. Utaona jinsi Mungu atakavyokutetea na kupigania katika maisha. Na hiyo ni imani. Hiyo ni imani. Kwa hivyo mimi na wewe tunapopata shida katika maisha, tunapoumwa na nyoka, haya ni mashambulizi ya maisha. Hizi ni changamoto ambazo tunakutana nazo. Tazama Kristo. Tazama kwenye msalaba. Waisraeli waliambia Mose, walipomnung'unikia walimwambia, ambia Mungu aondoe hizi nyoka. Lakini Mungu hakuziondoa. Changamoto hazijaenda, bado ziko. Changamoto za maisha hazijaenda, bado ziko. Bado ziko. Ni wewe kujua mbinu ya kuishi na hizi changamoto, ni kutazama kwenye msalaba, ni kutazama kwenye Kristo. Wewe mtazame tu Kristo. Wewe mtazame tu Kristo na mwenyewe atakutetea. Wewe mtazame tu Kristo na mwenyewe atakupigania katika changamoto yako. Usiangalie mahali pengine. Ukiangalia mahali pengine ambapo sio kwenye msalaba, sio kwenye Kristo, hautapona. Changamoto itaendelea kusumbua. Kumbukeni, aliyetundikwa pale msalabani ni Kristo mwenyewe. Ndio yeye aliyesema akiwa pale msalabani, it is finished, imeisha. Mtazame ili akasema haya maneno juu ya maisha yako kwamba it is finished, it is done. Kwa hivyo ukiangalia mahali pengine ambapo sio kwake Kristo, hautapata suluhisho. Hautapata suluhisho. Kwa hivyo ni lazima mimi na wewe tuangalie hapa kwenye msalaba, kwa sababu kwenye msalaba ametundikwa Kristo. Msalabani yule ambaye ametundikwa pale ni nani? Ni Kristo, ni Mungu. Ndio yeye Ndio yeye wa kututetea sisi. Ndiye wa kututetea sisi. Ndio yeye wa kutupigania sisi katika maisha. Kwa hivyo changamoto haziondolewi, zipo na sisi hapa. Mimi na wewe tuchangamuke, tufanye nini? Tumtazame Yesu pale msalabani. Unapomtazama Yesu pale msalabani, tunamwambia Yesu, tuponye. Yesu, shughulika na shida yangu, shughulika na familia yangu, watoto wangu, ndoa yangu, kazi yangu, miradi zangu. Mapigo ni mengi. Naambia Yesu afanye nini? Akutetee. Haya ni maisha ya sala. Unaposali, unaposali na kuweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe atakutetea. Maisha ya kusoma ni la Mwenyezi Mungu. Maisha ya kutosheka na kila ambacho Mungu amekubariki nacho. Tuache kulalamika. Tuache kufanya nini? Kulalamika. Tuombe Mungu siku ya leo. Tutambue, tuweze kutambua nguvu katika msalaba. Na tujivunie msalaba wa Kristo kwa sababu ni Mungu kati yetu. Msalaba unaondoa mapepo, unaondoa giza, unatujalia nini? Ushindi. Naomba Mungu atutetee katika maisha ya kila siku. Mungu atetee kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, mimi naanza kushukuru kwa wakati huu. Naanza kushukuru kwa kila mwana Padre Pio na wote ambao wamesikiliza hili somo. Kuna nguvu katika msalaba. Msalaba pata nguvu kwa sababu ya Kristo ambaye ametundikwa pale msalabani. Kristo, wewe ambaye umetundikwa pale msalabani, tunaomba ukaingia katika maisha yetu, ukitubariki, ukitutetea, ukitupigania, ukituokoa. Changamoto ni nyingi.
Hata wakati mwingine nashikwa na roho ya kukata tamaa, tunasikia tumechoka, lakini sisi hatutaki tuchoke. Nataka tuendelee mbele na safari, safari yetu ya Ukristo, safari yetu kukuamini wewe. Tunajua unatutoa utumwani, unatupeleka mahali pa kuwa huru, unatupeleka Kanani. Kristo, tunashukuru kwa mengi ambayo umetutendea katika maisha yetu. Umetutendea mengi katika familia zetu, umetutendea mengi katika afya zetu, uponyaji wa mwili na roho, uponyaji wa mwili na roho, na mambo mengi ambayo umetufanyia. Endelea kututendea, endelea kututendea zaidi katika maisha yetu. Kule ambako tumelalamika, tumenung'unika, badala ya kushukuru, badala ya kutambua kweli umetutetea, tunaomba msamaha na toba. Tunaomba msamaha na toba. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu, mahitaji ya kimwili, mahitaji ya kiroho. Tuko na nia nyingi ambazo kila mmoja wetu anaweka katika mikononi mwako. Kristo, wewe ambao umetuduka pale msalabani, kutana na hizo nia zetu na uweze kuzijibu. Kutana na nia za watu wengi ambao wameomba tuwaombee na ukutana na mahitaji yao. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee kabisa kwa Kristo ili mambo yetu yafunguke. Tuombee kabisa kwa Kristo ili roho ya kunung'unika na kulalamika kila wakati iondoke ndani yetu. Tuombee kabisa ili tuweze kuona nguvu katika msalaba. Mama Bikira Maria na pia endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Kweli kuna nguvu katika msalaba. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.